Habari, karibuni sana. Leo nitawafundisha namna ya kutengeneza hicho kiurembo mnachokiona hapo. Ni rahisi sana sana, hasa wale wadada wanaopenda urembo. Tumia uzi aina mbili, mkasi na gundi. Sasa tutaanza na hatua ya kwanza. Hatua hii utatumia unavyotengeneza viua vidogo vidogo, na viua hivyo vinakuwa kwa size mbalimbali kulingana na ua unalotaka kuitengeneza. Leo tutatengeneza ua aina ya hiyo love kama mnavyoiona. Sasa hatua ya kwanza ndo kama hivyo. Zungusha uzi wako kwenye vidole viwili. Zungusha, usiwe mwingi sana, uwe kidogo tu. Zungusha mpaka pale utakapoona umetosha. Sasa kata uzi, kata uzi kidogo pia kwa ajili ya kufungia huo uzi utakaotoa hapo kwenye kidole. Uzi usiwe mkubwa sana, usiwe mrefu sana, huo wa kufungia, kwa sababu kazi yake ni kufunga tu. Kisha toa kwenye kidole, ufunge vizuri, ukaze, hakikisha uzi hauchomoki, kwa sababu usipokaza uzi utalegea. Matokeo yake unavyokata na mkasi unashangaa uzi umechomoka. Kwa hiyo unakuwa unajipa kazi mara mbili. Kwa hiyo funga vizuri, hakikisha umekaza na ufunge katikati, kwa sababu ukifunga upande mmoja unakuwa umeelemewa. Unavokata utaona kabisa ni ua lako halijapendeza. Hakikisha unafunga katikati ili hata ua utakaolitoa wewe mwenyewe unaridhika. Kishafunga, chukua mkasi, kata. Kata katikati ya huo uzi wako, maana unakuwa umeufunga. Huo uzi wa kufungia hakikisha unakuwa mrefu kidogo kuzidi hizo nyuzi zingine ili upate balance ya kushika. Hakikisha unakata vizuri. Ukishakata, chonga sasa. Anza kukata uzi wako na mkasi kwa kuchonga. Wewe kama unachonga round kama mnavyoona hapo, unachonga. Kisha chonga, unaona kabisa kiua chako kina muonekano fulani mzuri, unapendeza, japokuwa kinakuwa kidogo sana. Kinakuwa kidogo kwa sababu tunakuwa tumepima vidole viwili tu, uzi tunakuwa tumeweka vidole viwili. Ina maana size ya ua inategemea na vidole umeweka vidole vingapi. Wakati mwingine utakuta unahitaji ua kubwa ambalo huwezi hata kupimia kidole. Kwa viua kama hivyo hapo, unatumia kitu chochote ambacho unaona kabisa upana wake ni mkubwa tofauti na mkono wako. Mimi nimetumia mkono, nimetumia vidole kutofautisha ukubwa na size ya ua nalolitaka, na kwa sababu hicho kirembo nachokitengeneza ni kidogo. Kisha tengeneza, hakikisha sasa unatengeneza viua vingi vingi, japo sio sana, 4 au 5 vinakuwa vinatosha, kwa sababu hako ka urembo ni kadogo sana. Basi hatua ya pili, tunaongeza ukubwa wa ua. Kama unavyoona hapo, nimetumia tena vidole vitatu. Zungusha uzi wako kama mwanzo. Zungusha, ukishazungusha hakikisha uzi wako umejaa kidogo, kwa sababu vidole vitatu pia uzi unakuwa ni mwingi tofauti na vile vidole viwili. Tulizungusha uzi kidogo sana. Huu tunaongeza uzi. Na nimekuambia ukiweka uzi kidogo sana utafanya ua lako limepwaya. Unavokata unaona halipendezi kwa sababu uzi unakuwa kidogo, lakini uzi ukiwa mwingi unakata unaona kabisa ua linapendeza, uzi ni mwingi. Basi zungusha, zungusha uzi wako vizuri kwenye kidole chako. Na hivi vidole hakikisha havibanani hivi, maana utakuta kidole hiki cha mwanzo kinafuata kidole cha tatu. Hapana, linganisha vidole viwe vimekaa sambamba hivi.
Ukishafanya hivyo, kata uzi wako kama kawaida, funga. Funga kiua hicho, kisha funga, kaza, lakini usitumie nguvu nyingi sana, kwa sababu ukitumia nguvu kwenye kukaza uzi unakatika. Matokeo yake unakuwa unafunga unakatika, unafunga unakatika, unapoteza muda. Kisha funga, hakikisha umefunga vizuri. Chukua mkasi wako, kata, kata vizuri, usije ukakata uzi huo uliofungia. Na hakikisha uzi uliofungia kama nilivyosema unatakiwa uwe mrefu kidogo kuliko hizo nyuzi zingine, ili uepushe kufanyaje? Uepushe kukata huo uzi wa kufungia. Funga, then chukua mkasi wako, kata vizuri. Kisha kata, unaona kabisa unakata uzi na hicho kiua kinajitengeneza kimekuwa kikubwa tofauti na kile tulichopimia vidole viwili. Wewe mwenyewe unaona na unatazama. Kisha kata, unaona kabisa kiua chako kimekuwa ni kizuri, unakikata vizuri, unakichonga. Chonga hilo ua. Kisha tengeneza hivyo. Hiyo ni hatua ya kwanza katika utengenezaji wa maua ya uzi. Hiyo ni hatua ya kwanza kwa sababu maua yako mengi, nitawafundisha maua mengi sana. Lakini ili ni ua simple na ni rahisi sana. Japokuwa hapa hatutengenezi maua, tunatengeneza kiurembo cha kwenye mkoba, lakini pia hii ni hatua ya kwanza katika kutengeneza maua ya uzi. Kwa sababu wengi wanatamani lakini hawajui. Kisha kata vizuri, chonga, unaona kabisa kiua chako kimekuwa kinene, kizuri, kimejaa tofauti na kile kidude cha mwanzo. Kata vizuri, kata vizuri mpaka pale utakaporidhika, kwa sababu siwezi nikasema ukate mpaka ufikie wapi ndio uache. Hapana. Ukishakata unaona kabisa hapa nimeridhika, ua langu limekaa vizuri kwenye raundi nzuri, basi unaacha, kwa sababu siwezi nikawa naona mtu fulani kakataje au umekataje nikakwambia basi, au kuna kipimo fulani cha kukata. Hapana, ni wewe na namna utakavyokata na kuona kabisa kiasi nilichokata kwa hapa kimefaa na kimetosha. Basi ukishakata kama hivyo, unachonga. Hapo ni kwamba unachonga ua letu, unachonga unachonga, kwa sababu uzi unakuwa sasa umepishana wakati mwingine, ndio hivyo unakata. Kiua chako kama unavyokiona kimekuwa kinene, hata ukikishika mkononi unaona kabisa kinaonekana kizuri, kimejaa vizuri, inakuwa vizuri. Ua letu linaonekana vizuri kama hivyo. Basi unakata pia viua vyako vinene, unakata vizuri. Baadaye manake unaweza ukatengeneza cha rangi moja au rangi mbili. Mimi nimechanganya rangi, nimeweka pink na kijani. Kijani nataka iwe kubwa, lakini iwe ya aina moja, ikae sehemu moja tu. Natumia vidole vinne. Vidole vinne, kumbuka kuwa ua litakuwa kubwa kidogo tofauti na nililopimia vidole vitatu. Basi nitazungusha uzi kama mwanzo nilivyofanya. Nitafanya hivyo mpaka nione uzi umejaa na umetoshea. Sasa Nitoe na niendelee na hatua zingine kama unavyoona. Hatua zote ni sawa, ila tofauti yake ni kwamba unabadilisha size ya maua. Size ya kwanza unatengeneza vidole viwili, size ya pili ndio hivyo vidole vitatu, size nyingine hii ndio ili ua la kijani nimepima vidole vinne. Kama unavyoona hapo, tazungusha mpaka nione sasa uzi umetosha, umejaa vizuri. Na sio ujae sana, ujae sana hapana. Uwe kawaida tu. Lakini hakikisha usiwe mchache. Lakini unavyoendelea kuongeza kidole hakikisha pia ile kamba ya kufungia unaiongeza. Kwa sababu ukiwa unakata unapima vidole vinne afu size unayoweka inakuwa ni size ya vidole viwili, ujue utafunga hautafunga vizuri. Lakini vile vile kama nilivyowaambia, hakikisha ukazi sana uzi wako ule wa kufungia. Kwa sababu ukikaza sana uzi ni mlaini, afu nguvu utakayotumia, nguvu yako wewe na nguvu ya uzi ni vitu viwili tofauti. Uzi utakatika. Na ukiangalia vizuri hapo, mimi mwenyewe nilikata uzi. Nilifunga sana na uzi ukakatika. Ndo kama hivyo. Unapata kazi ya kurudia rudia tena na nini, mambo hapo sio mazuri. Kwa hiyo epuka kukaza sana uzi. Japokuwa uzi wako unatakiwa ukaza, lakini sio kiasi cha kukata uzi. Ukishamaliza funga vizuri. Mimi nimefunga mara mbili kwa sababu ile ya kwanza uzi ulikatika, kwa hiyo haikukazika. Nimekaza tena hii mara ya pili. Funga vizuri, hakikisha imekaza. Hakikisha uzi wako umekaza. Baada ya hapo utaendelea na hatua zingine kama kawaida. Utakata uzi wako, utakata na mkasi, utaona kabisa ua lako limejaa kidogo tofauti na lile ulilopimia vidole vitatu. Utachonga kama kawaida na hatua zingine zitaendelea kama kawaida. Na ukiangalia vizuri utaona kabisa ilo ua lako la kijani ulilopimia vidole vinne limeongezeka ukubwa tofauti na lile ua lako lililopimia vidole vitatu. Kwa hiyo unavyotengeneza maua yako, angalia unataka saizi gani, unataka ukubwa gani, tengeneza. Kwa sababu kuna wakati mwingine utahitaji kaua kadogo, ukihitaji ua dogo hapo inabidi utumie vidole viwili, sio vidole vinne. Na ukihitaji ua la size kati ya vidole vitatu au vinne. Lakini pia kuna ua mtu unahitaji ua kubwa lijae kabisa, aidha unataka utengeneze ua moja tu na matawi na nini, tafuta kitu ambacho ni kipana tofauti na mkono wako, kwa Sababu mkono unatengeneza maua madogo ambapo maua ni ya kawaida sana. Ni wewe tu na kitu unachotaka kutengeneza. Ukiona hapa inafaa ni sawa, ukiona haifai ni sawa, lakini sio lazima kutumia vidole kama nilivyoelekeza, hapana. Ni wewe na kitu utakachoona hii kinafaa. Kuna maua mengine ni madogo, wengine wanatumia mpaka penseli kukatia hayo maua yao. Basi tachonga vizuri, chonga mpaka utakapoona hapa round yake imekaa vizuri. Tachonga, hakikisha usikate ule uzi uliofungia. Ukikata pale ujue utaanza tena moja. Sasa kwa mfano umekata huo uzi wa kufungia na umeshakata hilo ua lako, umekata huo uzi, kuchukua kuunganisha hapo inakuwa ni shida tena. Kwa hiyo kuwa makini katika ukataji wako na uchonge vizuri, sio uzi mmoja unakuwa mrefu mwingine mfupi, ua lako halitapendeza. Chonga kama hivyo unavyoona, chonga. Chonga vizuri na usiwe na haraka, kwa sababu kazi zingine hazitaki haraka. Kama hiyo kazi ya kukata, unaweza ukakata ukajikuta unapoteza uzi, unapoteza, unapoteza, unaingia kwenye gharama zingine. Kati kitu unachotengeneza ni kitu ambacho ni simple. Sasa ua letu ndo kama hivyo limeonekana hivyo. Ni kubwa, zuri na size yake ni kubwa tofauti na yale maua mengine, yale ya rangi ya pinki. Hapo maua yetu ndo kama hayo unavyoyaona. Sasa hayo maua yana vikamba hivyo vinavyoonekana, vinakuwa kama vimening'inia. Hivyo havitakiwi. Hivyo kazi yake ilikuwa ni kushikilia tu ili usivikate. Umeviona nadhani. Sasa utachukua uzi huo, utachukua kiwa chako kimoja kimoja, utakuwa unaviondoa hivyo viuzi. Hakikisha unakata kwa saizi ya huo uzi wako mwingine uliobaki. Sio unakata unapunguza sana au unakiacha tena kinaning'inia, inakuwa haina maana. Kata vizuri. Kata vizuri. Sasa ukishakata unaliacha ua lako linakuwa round. Linakuwa round kama hivyo. Unaweza mwenyewe pia ukalipekecha kama hivyo unavyoona. Ukatoa hivyo vinyuzi. Ukishatoa hivyo, kuna gundi fulani nawaonyesha hapa. Hiyo gundi inaitwa glue gun, kama unaenda kununua dukani. Zinatumika kwenye zile gun za gundi. Sasa kama hauna, mimi nimewarahisishia sana. Kama hauna hiyo gun inatumia umeme, unaweza ukatumia moto. Kama hivyo mimi nimetumia kiberiti kwa wale ambao hawana hiyo gun. Mimi nitatumia kiberiti na utaona. Hiyo ni gundi ambayo ukitaka kugundikia kitu mpaka iwe ya moto, mpaka uichome, ndio inatumika kuunganisha, na ikikauka imekauka. Zinapatikana kwenye maduka yale ya nguo, kwa sababu mafundi wengi wa nguo huwa wanazitumia. Gundi yetu ndio hii hapo. Hii hapo inakuwa kama mshumaa fulani, lakini yenyewe ni plastiki. Kuna za 500 na za 1000, sio bei kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaziulizia na ukazipata. Basi unachoma hiyo gundi yako, hakikisha imekuwa ya moto, imeyeyuka. Unaanza kuunganisha, unaweka kwenye hilo ua lako moja moja. Ni namna ya wewe utakavyo plani ua lako likae. Kwa kuwa mimi nina rangi mbili na sikutaka hiyo kijani iwe sehemu nyingi, nilitaka iwe sehemu ya juu tu. Kama hivyo nitaunganisha na gundi yangu. Hiyo gundi hakikisha unaichoma. Unaweza ukawa na mshumaa pembeni au vipi kwa wale ambao hawana gani. Maana gani ni bei kitu kama 20,000 au 30,000. Sasa kitu kidogo kama hicho kwenda kufuata tena hiyo gani ya shilingi 20,000 inakuwa ni hasara.
Hivyo utagundisha hiyo gundi yako na maua yako. Hakikisha lile ua kubwa lile ulilopimia vidole vinne linakuwa juu, linafata lile ua lako, yanafata maua yako yale ya vidole vitatu, baadaye viwili, kwa sababu tunatengeneza love. Hatutengenezi square hapa wala hatutengenezi mraba, tunatengeneza love. Na love kama tunavyojua kuna sehemu ni pana, nyingine inashuka inakuwa ndogo kidogo. Nadhani mtakuwa mmeelewa. Kama hivyo, ukishamaliza basi anza kuchonga ua lako, na uchonge vizuri kwa sababu unataka love. Hakikisha unachonga ua lako linakuwa kwenye muundo wa love. Kisha chonga, utaanza kuona sasa kitu unachokihitaji kinaanza kwenda kuelekea. Kama unavyoona hapo, tulikuwa tunahitaji hilo pambo la love, hilo hapo linatokea. Ni simple sana. Umetumia uzi rangi mbili, umetumia hiyo gundi, umetumia na mkasi. Ni vitu ambavyo ni simple sana na ni rahisi sana kupatikana. Sasa ukifanya hivyo, umeipata love yako. Kuna hivyo viurembo hivyo vinauzwa madukani, maduka pia ya urembo vinapatikana. Chukua uzi na sindano na kile kiua kimoja kama hiki hapa. Mimi nimedesign hivyo, ni wewe tu na utakavyo design, utajua wewe una design vipi. Basi nimechomeka sindano hiyo katikati. Hapo ni katikati kwenye love yako. Nitachoma kama hivyo, nitaanza kuingiza vile viurembo vidogo vidogo, visiwe vingi sana, visiwe vingi sana hapana. Utaingiza, kisha ingiza. Hakikisha sindano yako umeiweka, umeichoma katikati ya hilo ua lako, kwa sababu usipochoma katikati utaona hiyo love yako hata ukiweka kwenye mkoba kwenye nini, hilo pambo lako halitapendeza, litakuwa linaonekana vibaya, litakuwa kama limepinda hivi, litakuwa halijanyoka. Sasa ukifanya hivyo, anza kuingiza urembo wako kwenye sindano, kwa sababu ukiingiza inapita moja kwa moja mpaka kwenye urembo wako hapo. Ingiza. Mimi nimechagua rangi ya pinki kwa sababu uzi asilimia kubwa hapo ni pinki. Unaweza ukachagua urembo wowote kulingana na rangi ya uzi utakaotumia. Nimeingiza vinne. Nikiingiza hivyo vinne, nitachukua ua langu. Ua langu nilishatengeneza mwanzoni pale. Nitachoma hivyo, nitaendelea kuingiza tena huo urembo mwingine. Nitaingiza, nitaingiza. Hakikisha ukazi sana, kwa sababu ukikaza sana pia huo urembo wako utakuwa unashindwa kukunjika, kwa sababu hivyo vidude vingine unaweza ukakata uzi, kwa sababu vidude hivyo huo urembo ukibanana sana kukunjika inakuwa ni shida. Hakikisha ubanani sana, vifanye viwe kama vinapwaya hivi. Basi utaingiza huo urembo wako, ingiza mpaka utakapoona wewe sasa hapo imetosha. Lakini usiingize vidude vingi sana, kwa sababu hicho kidude ni kidogo tu, ni kama kimdoli kidogo tu kinakaa kwenye mkoba. Mikoba ya wadada wengi wanapenda sana hivyo vitu. Basi ukiingiza, utaingiza vidude vyako, utaweka vingi, utaingiza hivyo vidude. Vinauzwa hivyo hivyo madukani, haina haja ya kutoboa wala haina haja ya kufanya nini. Mara nyingi sana hivyo vidude vinapatikana kwenye yale maduka wanayouza vifaa vya kutengenezea mikoba kama mnayafahamu.
Vinakuwa vidude vya aina mbalimbali. Kuna vingine vya mbao, vya plastiki na hivyo pia vipo. Sijui ni maduka gani ila vinapatikana. Ukiuliza tu unavipata. Basi ukishaingiza, ukishaona sasa imetosha, kwanza unaweza ukapima, labda unataka ua lako likaaje au unataka urembo wako ukaaje. Utapima, utaangalia. Ukishaona sasa iko vizuri, mimi nikafanya hivyo, nikachukua uzi sindano yangu nikachomeka tena kwenye lile ua nililolichomeka hapo mwanzo. Nitashona kama hivyo, nitashona kama hivyo. Nikishona hivyo, unaona kabisa ua lako sasa linaonekana vizuri, linakuwa kwenye muonekano naoutaka mimi. Utafanya hivyo, ua lako litakuwa linaonekana vizuri sana.